Jambo, na nina imani kuwa uko salama popote pale ambapo unatufuatilia. Sisi ni AC Company TV, chaguo la wengi, mnatufuata tukiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu Kusini, mjini Uvira. Na mimi iliye mbele ya kamera ni Mutula Lydia Diallo. Nakuletea leo yaliyojiri hii Alhamisi tariki 14 Oktoba mwaka 2021. Jiwe la kwanza limewekwa ili kufanya uzinduzi wa majengo ya ofisi ya M Yambondo mjini Uvira. Ilikuwa ni hii Alhamisi tariki 14 mwaka 2021 Oktoba, huko penye kata la Kabindula Avenue Mteremuko. Pia tukielekea penye hospitali kuu ya Uvira, mama aliyejifungua watoto watatu alipata msaada toka kwa wamama wa Love Has to Continue wanaoishi Marekani, state ya Arizona, Phoenix, na pia kwa dada Miriamu ambaye anaishi Australia. Kwanza tukielekea Kabindula huko kulikofanyika uzinduzi wa majenzi ya ofisi ya M Yambondo Uvira. Bwana Mamba Itongwa Afela ambaye ni mshauri mkuu wa kamati ndiye aliyesimamia mpango mzima wa kuzindua majenzi ya ofisi hiyo.
Itabele ema eya etole motenda twakochewe na bange bale malembo baongelelwe balushe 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 nyumba ya naluumu.
Kwa mwisho, mwenyekiti Bwenge Wahime aliweka jiwe ya kwanza ili kuanzisha majenzi rasmi ya ofisi hiyo.
Tenda nibo baletende ndekyo ngolo chose cha Babondo bali Itombwe, bale Lolenge, bale Ng'anja, bale Mtambala na bale Tanganyika lobonga lwenu lono lomokuba kwa hano twamuo chunsao benwi balenda baeo na mukeleleli onga bana bababondo babe emuchunge namwe emo.
Baadaye alionyesha mafaa ya kuwepo kwa ofisi hiyo hapa mjini Uvira. Alitoa pia shukurani kwa wote ambao wanaosapoti kazi hiyo na kutoa mwito kwa Wabembe wote ili waweze kuunga mkono kazi hii.
Jina naitwa Wabuchibwa Bwenge Waime, mimi ni mwongozi wa Emo Yambondo vile na teritwari ya Uvira.
Tunakuja kushuhudia kwenye uzinduzi ya ujenzi ya ofisi ama lubunga la Umoja wa Bembe hapa katika mji wa Uvira hapa Kabindula kwenye sheferia Bavira Uvira. Sijui itasaidia nini Wabembe hii ofisi ama lubunga ina maana gani ya kuijenga?
Ndiyo, hii Lubunga ina maana nyingi sana, sababu katika Lubunga ni pale wanashauria watoto, na katika Lubunga ni pale tunapaswa kukaa na kujua namna gani watoto wataishi, wataendelea namna gani, na hivyo hivyo itatusaidia kwa kukaribisha wageni, hata watu wa kutoka sehemu za mbali watakuja na tutawakaribisha hapo kwa mazungumzo. Yaani tuna umuhimu wa kuwa na hiyo nyumba sababu tuwe nafasi ya mashauri kwa watoto.
Na ikiwa ujenzi umeanza leo, mwenyewe umeanzisha ujenzi wa lubunga ya Babembe hapa Uvira, ujenzi wa nyumba, sijui nani inasaidia kipesa na nani ambao wametoa pesa? Je, ni wewe mwenyewe? Je, kuna mtu ambaye yuko Kinshasa, yuko Ulaya ametoa pesa zake ili mfanye ujenzi wa lubunga hapa kwenye mji wa Uvira?
Ujenzi ni nyumba ya Wabembe na kila Mbembe sehemu aliko ana lazima ya kutoa pesa ili nyumba hiyo ipate kujengwa. Na kila mmoja ametoa kadiri na uwezo wake, na ndio maana tumeona Honorable Nehemi ametoa kadiri na uwezo wake na rang sociale yake ametutolea saki 100 za cement, ametutolea chuma 100 na hapo karibuni ataleta vyuma vingine 100 ili tupate kufanya ujenzi huo. Yaani ni kwamba kila Mbembe ambaye anajisikia na kuona kwamba ni lazima tutoshe aibu ya Wabembe, ni lazima alete mchango wake ili kazi ipate kufanyika. Sababu sisi kama vile tulivyo diaspora ya kwanza, ni lazima tuwe na kitu ambacho kitatosha Wabembe haya katika ulimwengu.
Na sijui kiongozi wa Babembe Uvira Fizi Wabuchibwa, unakuwa na ujumbe ambao utaambia labda Wabembe ambao wako hapa Uvira, wako Bukavu, wako dunia nzima, ambao labda juu ya kusaidia ujenzi umalizike na lubunga hii ipate kujengwa vizuri na imalizike.
Ndio, kwa Wabembe wote walio ulimwengu mzima tunasema kila mmoja tunahitaji msaada wake ili nyumba hii ipate kujengwa, sababu ni nyumba ambayo inatufichia aibu. Tumeona ya kuwa sio vizuri tuendelee kuwa suloje katika Kifaransa, Na ni vizuri tuwe na ofisi yetu, tuwe na nyumba yetu ambayo tutakuwa na uhuru wa kufanya kila kile ambacho tunajisikia kufanya. Bajeti kwa kipande kwa muhula wa kwanza ni 26,654 za dola, ndio itamaliza parti ya kwanza, na parti ya pili itafanywa devis wakati tutamaliza huu muhula wa kwanza.
Baadaye alionyesha mafaa ya kuwepo kwa ofisi hiyo hapa mjini Uvira. Alitoa pia shukurani kwa wote ambao wanaosapoti kazi hiyo na kutoa mwito kwa Wabembe wote ili waweze kuunga mkono kazi hii.
Benuna mwe ese Babembe bose osomule ni mondi mubwela nibo twabale alola lokuba olutomubwechele nibo tokuba alubunga na twaise elelo omule nibo wa omwa wetu olusha wake msanju ole ushilushe eliki ole ushilushe yibwe ole ushilushe mchanga ete mochu wetu Nehemi au ulusha yake mifuko ikana ya sima au ulusha byake bikela bya ula ikana na bibyo tomolekelela bange balusha bumi watelecho lumbaka lwa achi akililile na lubunga luwe lumbaka lule lubunga lwa tumya bole mwenu mboka ya bubila tole bubila mya amanga na tole mbokeni mya amanga tatole na lubunga lwetu lwa tuwa butamba bwiamba bila bitona amba na yatoma twamona nibo bile byangene toyenge tokuba e babondo babe na butamba tabamango uba batu bibwelwa nibo sake mwane sake mwane tamwingele mwane lunusuku tobe na mweto mtoshibe na butamba bwimango sangana ni etameto mawe na bibyo nimona benu bose bale mbisengele byose bila bya ese mulushe bola bomoete lumbakao achi awe elele.
Katika walioshiriki uzinduzi huyo palikuwepo pia mwakilishi wa mbunge wa taifa Nehemi Mwilanya na pia mwakilishi wa Lokochi ya Bambwinja. Mbunge Nehemi Mwilanya aliyechangia kwa kiasi kikubwa kwa kuanzisha kazi hizi. Tumsikilize mwakilishi wake Bwana Celestin Ilunga akiongea mengi na pia akiomba Wabembe wote waweze kumshindikiza kiongozi wao na pia mbunge Nehemi Mwilanya.
Pose ya première pierre ya construction ya Lubunga lwa Babondo.
Kwa nini mliamua kuunga mkono Lubunga la Babondo ili kuweza kufanya kazi hii?
Unajua kama Mheshimiwa Nehemi Mwilanya anakuwaka mtu wa parole na akiahidi anatimiza. Yeye iko mtu wa watu wote, na hasa kwa familia apendaye kubakia nyuma. Alipendelea kujitahidi ili apate kusaidia hii jengo ya Babondo hapa Uvira ipate kuendelea na isiyo na retard ya kujengwa. Na ndio maana yeye peke aliona kama atakuwa mtu wa kwanza kwanza kusaidia jengo hili. Unajua yeye akisema natimiza, alitoa ciment sac 100, alitoa pia ma fer à béton ya 12 102, na pia anasema kama jengo ikiendelea hatakosa tena kusaidia. Jengo ikiendelea, unajua ni mtu mwenye anapenda wandugu sana na anapenda watu wote. Ninaamini kama siku ingine ataendelea tu kusaidia, sababu yeye ni mtu wa maendeleo. Kwa sasa mimi naweza sema kama Wabondo wawe nyuma ya presidenti wa Wabondo hapa Uvira, na wawe pia nyuma ya Mheshimiwa Nehemi Mwilanya, sababu yeye ni leader wetu kwa siku hizi zote kwa sisi Babondo.
Pia Lokochi ya Bambwinja haikuweza kufunga mikono kwa kazi hii. Mwakilishi wake William Muyengo Antoine anaonyesha furaha yake ya kuonesha kazi hizi kwenda kufanyikishwa na pia anatoa pongezi kwa mheshimiwa mwenyekiti Bwenge Waime. Tumsikilize kwa mengi zaidi.
Ndiyo, kwa majina ninaitwa Bwana William Miengo Lubanda Antoine, niko president wa Lokochi ya Wabinja hapa Uvira, Fizi na Burundi. Kwa siku ya leo kwa kweli kwangu ninajisikia salama kwa sababu ya mzinduo ama ya majengo ya ofisi ya biro ya Emo Babondo ambayo ni haitakuwa tu yabo, lakini pia kama vile ulivyosikia Mheshimiwa Emo Babondo alisema kwa kuona kama Mubinja ni mtoto wa dada yetu, pia naye anakuwa na departement ambayo tumempatia, na yeye atakuwa naikala na watu wake. Hiyo kwetu ni furaha sana kwa siku ya leo.
Mimi kama vile mtoto ya dada wao, kitu nitawaambia, unayua Emwe Babondo ni tribu kabambi, sio tu hapa Uvira wala mu Sud Kivu, lakini mu republique mzima. Na kitu tunawaambia kwa siku ya leo, Emwe Babondo iliwenda kuundwa tangu mwaka wa 1983 na tangu leo inakuwa na miaka mingi zaidi na kukua kitu, na hivi wanaanza ujenzi wa ofisi, wajiweke pamoja, wajiunge kwa ajili ya maendeleo na kwa ajili ya umoja, pia kujionesha kama wanaweza na wataweza katika yote. Tumesapoti kwa kuwa kama vile nakuambia, sisi ni watoto ya dada yao, tuko bega kwa bega tangu mwanzo hiyo mradi ilianza na hadi mwisho tutaendelea kuwa nao pamoja. Ninakuambia miaka ambayo Emwe Babondo imekwisha fanya tangu undaji hadi leo ndio tunaona ujenzi unaanza. Ni kusema katika uongozi kunakuwa mambo tofauti kama vile ya kale, ni kusema tunawapongeza. Ujumbe special wangu kwa kiongozi ni kuambia haendelee kushikamana na Wabembe wote bila tofauti wala bila kuhesabu mambo ya masektere, kwa sababu ile itatusaidia katika umoja na katika ujenzi ambao ameanza.
Ilionekana wazi kama kazi zinaenda kuanzishwa, pakiweko tayari vyuma, michanga pia na majiwe ambavyo vipo tayari. Hivyo enjenya wa kazi hizi Bwana Anzuruni Ngalula Godefroy alienda kuonesha gisi gani anaridhishwa na eneo ambapo palichaguliwa hili kwenda kujengwa ofisi hii, na pia alihakikisha kwamba kwa miezi 6 tu kazi hizi zinaweza kufika mwisho, ingawa hapawezi kuja kukosekana vifaa na pia hali ya hewa kubadilika.
Naomba niseme kwamba ujenzi huu ulifikiriwa kwa muda mrefu sana. Kama ulivyosikia discours ya president, tulipata hii kiwanja depuis mu 2011 2012, lakini kwa bahati mbaya uongozi ambao ulikuwa wakati huo haukupata force ya kuweza kuanzisha projet na kuiréaliser ya kujenga. Na kwa bahati nzuri à travers hii régime yenye iko ya ndugu Waime ndio tulipata kwanza aliko ya kusema tufikirie juu ya kufanya plan kwa hii partie ambayo inatubakilia, na njo tukaingia tukaangalia tukaona uwezekano wa kufanya nyumba upo, même nyumba ya kupanda juu, kwa sababu hii partie hii yenye inabakia hapa inaweza kufanya ouvrage ya kutosha kwa kuabriter bureau zetu pamoja na masalle de réunion ubezwe na hata sehemu zingine kama possibilité iko inawezekana. Na ndio vile tuliélaborer hii plan yenye tuko tunaona hapa par rapport na espace yenye tuko nayo hapa. Mazingira ni sawa kwa sababu kwa upande huu kuko accessibilité na kwa upande mwingine hapa kuna accessibilité, kwa hivyo hakuna shida kuweka bureau hapa, kwa sababu quand on n'a pas ce qu'on aime, on aime ce qu'on a. Hiyo nayo iko. Hatutapenda twende tutie bureau kwa barabara na japo hatuna uwezo wa kununua parcelle kwa barabara, lakini nafikiri kwamba hii espace yenye iko inaweza kuwa aménagée vizuri na kupata tu nani bureau ambayo inaweza kutumikisha mahitaji ya Wabondo pamoja na Bazimba. Hiyo ni kweli, utakuwa na spidi kwa sababu déjà kwa kuimplanter hizi semelles ambazo zitapaswa kuingia hapa kwa hii nyumba, hivi vyuma ambavyo tuko tayari hapa na 100 sacs de ciment pamoja na hii yenye iko na vingine, nafikiri kwamba watu wataendelea kutoa mali zao. Iko possible kama hii nyumba itajengwa kwa wakati. Même siku inaweza kuwa retard, lakini avec hii base ambayo tumeanzia nayo kuna uwezekano wa kufanya kazi vizuri na iendelee sawa sawa. Hii kazi ni hii période tuko mwani ni kipindi ya nani ya masika hii. Hata kama kungali kipwa hivi, hii ingali neema tu hii. Kwa hivyo hiyo ndio inaweza kuinfluence, lakini kama vitu vyetu vinaweza vizuri, kazi inaweza kuisha msimu, tunaweza maliza hivi, kumaliza ouvrage yote, produit fini inaweza kuisha sans problème.
Tukiachana tayari na uzinduzi rasmi wa majenzi ya ofisi ya M Yambondo, tunajielekeza mara moja penye hospitali kuu ya mji wa Uvira. Huko mama aliyejifungua watoto watatu alipata msaada toka kwa mama wa Love Has to Continue wanaoishi Marekani, state ya Arizona Phoenix, na pia kutoka kwa dada Miriamu ambaye anaishi mjini Australia. Msaada huyo uliwakilishwa na timu ya AC Company Limited. Mama alijawa na furaha na kuonyesha furaha yake akitoa shukrani kwa wote ambao waendelea kumsaidia, maana yupo bila msaada wowote. Hivyo alitoa shukrani kwa Wamama wa Love Has to Continue na pia kwa dada Miriamu na kuwaomba waendelee kuwasaidia hata wanyonge wengine walio katika hali kama ya kwake. Kwa niaba ya AC Company Limited, tunatoa shukurani kwa wote ambao wanazidi kutuamini kutuma msaada yao ili tuweze kuzifikisha kwa eneo husika kwa wanyonge ambao hawana misaada yoyote. Asante. Hapa ndipo naenda kutia nukta kwa yaliyojiri siku ya leo Alhamisi tarehe 14 Oktoba mwaka 2021. Usikose kuendelea kufuatilia vipindi vyetu vya kila siku ili uweze kufaidi mengi kutoka kwetu. Mimi ni Mtulali Jajalon aliyekuletea matukio haya na aliyenifanya kusikika na kuonekana ni Abema Charles. Shukrani kwa Raymond Mwambano ambaye endelea kutusapoti.